Kwa Ruangwa nikiri kwa miaka 4 ambayo nimekuwepo hapa, hatujafikia sisi kuliita ni changamoto, na nikiri kwamba hatujawahi kuwa na kesi zozote zilizoripotiwa kwamba kuna mtoto underage ameolewa au ameacha shule na hivyo. Nikiri miaka 4 ambayo niko hapa, inawezekana vinatokea huko peripheral ndani sana ambapo labda wanaficha, lakini hatujashtakiwa. Na katika hili ni kutokana na uwekezaji ambao umefanyika kwenye elimu kwa wazazi wameanza kuona, lakini pia na mbunge wetu ni katika viongozi ambao wanazungumza sana kwenye eneo hilo. Kwa hivyo nikiri kwamba haijawa shida kwa Ruangwa Kusini, yes, inaweza kuwa kidogo, lakini kwa Ruangwa bado haijakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo kwa ujumla wake pia hata mimba za utotoni sio nyingi kabisa mimi kwa kuzishuhudia kwenye eneo hili. Ambacho tuna changamoto kubwa ni dropout, Watoto kuacha shule.
Kuacha shule.
Hiyo ni dropout na inatokana na kwenda kubadili mentality za watu. Wazazi wanapoenda kwenye kilimo wanatoka kwenye maeneo yao ya asili wanaenda mashambani. Kwa anaondoka na watoto hata ambao wako shule, anaenda nao mashambani ambapo hakuna shule. Na eneo hili kwa mfano mwezi wa 12 wakiondoka nao wanarudi mwezi wa tatu. Fikiria mtoto ambaye alitakiwa aanze shule mwezi wa kwanza analazimika kuanza mwezi wa pili mwishoni au wa tatu.
Sawa sawa.
Hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo, tunaendelea kuielimisha na kuifanyia kazi, lakini kwa ujumla wake dropout ndio jambo ambalo kidogo bado lina.
Sawa.
Ruangwa! Novemba 30.